Na bwana mmoja alikuwa akifanya kazi kwenye kiwanda fulani cha usafirishaji, kiwanda cha kukausha samaki. Sasa yeye ni injinia wa zile mashini. Siku moja yule bwana ana tabia, akiingia kwenye geti kuna mlinzi. Mlinzi ni mtu wa chini ndani ya kampuni, au sio? Lakini huyu bwana akifika, yuwatoka kwenye gari amsalimia, baba shikamoo, aingia kazini kwake. Akitoka, haya baba, tunakutangulia, sijui nini nini, ubaki salama nini, maneno mazuri amwaga. Siku moja huyu bwana akaingia kwenye ile chumba cha mitambo ile ya kugandisha. Alipoingia kwa haraka ataka kuchukua kitu kutoka, kufungua ule mlango hakuuregesha vizuri, ule mlango ukaregeshwa na upepo, ukajibana, funguo ikaanguka chini. Yule bwana ndani akapiga, akipiga kelele haitoki. Yule bwana akasema kifo kimefanya nini? Kimenifikia. Piga kelele zake hakuna anayemsikia, agonga hakuna, watu ndio waenda zao. Akabaki pale mpaka amefikia sasa baridi ile imemwingia na yeye imefika hali wasubiri kifo, amekaa. Yule mlinzi akasema, mbona huyu fulani sikumuona akitoka? Wema huu. Kawaida huyu akitoka lazima afanye nini? Anisalimie, aniage. Leo sijamuona akitoka. Hapana, huyu hajatoka. Huyu akitoka na hapa lazima anisalimie mimi, aniage. Huyu bado. Wema ukamsukuma amtafute. Ikabidi aende kwenye sehemu zake za kazi. Moja ni kule cold store. Alipofika ishara ya kwanza akaona funguo imeanguka nje. Akivuta mlango umebanika, akajua huyu yuko ndani. Akifungua yule jamaa ameganda kama samaki na ndio kamtoa, kamzoazoa, kaita wenzake wakamsaidia, kapelekwa hospitali akatibiwa. Huyu mlinzi siku ya pili akaitwa ofisini na manager, kamwambia twashukuru kwa kazi ulioifanya jana kumwokoa mwenzako, lakini kuna swali muhimu. Umefanya kazi nzuri, lakini twakuuliza wewe ulienda kufanya nini kule kwenye ile sehemu ya kuhifadhiwa samaki? Inaonekana ni mchezo wako, wewe enda kutuibia. Ulijuaje yule bwana yuko pale ndani? Linalokupa ni lipi? Wewe ni mtu wa mlangoni, mpaka ukaenda huko kwenye cold store. Inaonekana una mchezo unacheza. Yule mlinzi akasema, jamani, kuweni na dhana mzuri. Mimi kilichonipeleka pale ni wema wa ule bwana. Yule bwana kwa miaka 35 akiingia akitoka lazima anisalimie, aongee na mimi vizuri. Siku ile nikamkosa, nafsi ikanisuta, haiwezekani kuwa ametoka huyu bila ya kukuaga. Ndiyo nafsi ikanilazimisha nimtafute, na kweli nikifika nikakuta funguo imeanguka, nikajua huyu mlango umejibana na yuko ndani, na ndiyo nikamsaidia. Kilichomsaidia huyu ni yale mazuri yake ya tabia yake njema, ndiyo iliyomwokoa na majanga haya ya kuganda kama samaki, kwa sababu ya wema wa salamu anayomtolea mlinzi. Tujiulize sisi ni wangapi ambao tunadharau, ni wangapi ambao hatujali, ni wangapi ambao hatufikirii kwamba sisi ni wanadamu na tukimfanyia wema mwanadamu tutalipwa wema na nani? Na Allah tabaraka wa taala.